Ni kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wa KMC Complex. Hali kadhalika Mlandege ya Zanzibar na yenyewe wakipoteza michezo miwili. Kwa hiyo wao kihakika na kumbuka tu. Lakini Sudani Kusini. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza, karibu sana Mogadishu City dhidi ya Kator FC, KMC Complex. Kwenda kuwahi kule kaipitia na ni nafasi nyingine kwa Mogadishu City, weka ndani kule, batiza kule kona. Ilikuwa nafasi nzuri Benjamin Rukundo yule. Hiyo hapo alipita nayo Benjamin Rukundo. Huyo hapo ilibabatiza, alikuwa anapeleka far post kule. Haya, tafutwa kule Rukundo. Rukundo anaingia nayo. Rukundo! Ni foul. Mwamuzi ameitoa nje ile. Ameitoa nje. Lakini hiyo tizama, Rukundo alikuwa akipambana na Y Godfrey. Hiyo hapo mwamuzi katafsiri kwamba ni nje ya box. Nyanyua mali juu. Haya ni nafasi, sidhani kama tabaki salama. Nafasi kwa weka kataa kule bila mlango. Kona. Abdul Kadir Adan. Na makofi yanasikika jukwani. Nyamera Tommy, kazi nzuri ameifanya mlinda mlango. Tizama alikwenda kukutana nayo ile Abdul Kadir Adan, lakini pia vivile kumamwa. Haya, moja inapigwa juu nje kule, ni goal kick. Goal kick alijaribu, lakini vipimo vimezidi. Haya, rejeshiwa kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza imekamilika kwenye uwanja huu wa KMC Complex, mchezo wa kundi C CECAFA Kagame Cup, Mogadishu City dhidi ya Kator FC.
End of first half. Kipindi cha kwanza
Mlinda mlango Yusuf Yakubu
kimemalizika.
akishukuru na amepambana, ameenda nje Mamwa Riberi. Naam, karibu sana dakika 45 KMC Complex, Mogadishu City dhidi ya Kator FC, CECAFA Kagame Cup 2025. Mimi ni Juma Kinanguka, karibu sana tushuhudie dakika hizi za Makoi. Hey, anataka kulizua huku, kalizua kweli. Anapita naye kule Abdulkadir Adan. Abdulkadir Adan! Hey. Mungu akupe nini weye? Ondosha kabisa kule Makoi. Abdul Kadir amemfutia aibu Emmanuel Ludu ambaye alikwenda kufanya masihara, lakini mlinda mlango, tizama Abdul Kadir Adan, ilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kumwadhibu. Haya, nafasi nyingine tena kwa Mogadishu huku. Haya, nafasi vipande magani kule. Rukundo na namna gani Rukundo Benjamin kama kijishtukia hivi. Tizama mpira ambao alikwenda kuukosa mlinda mlango kuudaka ule, ulipitishwa na Elias Hamis, hiyo hapo kaukosa. CECAFA Kagame Cup 2025, nafasi kwa weka pembeni, nafasi kwa weka ndani, guzo kwenda nje, inakuwa ni kona. Tizama nafasi ya Elias Hamis, aliureceive vizuri mpira ule Elias Hamis, lakini mlinda mlango Nyemera Tommy wa Kator FC amekuwa na marking nzuri sana. Haya ni mpira wa kutangulizwa, anapita nayo, nafasi kwa Mogadishu, kataa kule nzuri kabisa mlinda mlango yule, na yuko chini kigalagala, alipita nayo ile Yote ambaye naye ameingia hivi punde wa Mogadishu, ambaye tizama Ategeka, hiyo hapo ilikuwa nafasi nzuri, Ategeka. Narejea tena na dakika 90 zimekamilika. CECAFA Kagame Cup 2025 kundi C, sare sare, Mogadishu City kutoka Somalia, Kator FC kutoka Sudani Kusini, Juba kule, akishukuru Nyamera Tommy akibeba timu yake mabegani kuepuka kufungwa katika mchezo huu.
Full time Mogadishu City 0, Kator 0. Mchezo umemalizika